Nimekuwa kama mimi ndio interim chairman pamoja na coordinator yuko hapa ili tukaweze kuanzisha ofisi, na kutoka pale tutapata mwongozo wa kuweza kuleta watu pamoja na tukaweza kuanza grassroots election kutoka kule chini ili tukaweze kuweka nguvu chama hiki chetu. Na chama hiki chetu ni chama cha National Development Economic Development Party. Ni chama ambacho ni cha kuleta uchumi katika nchi ya Kenya, na tuko pamoja ili tukaweze kukuza uchumi kutoka mashinani, na tutafanya kazi bega kwa bega, sio kutegemea kiongozi wetu peke yake. Kiongozi wetu ametupa mwelekeo ili tukaweze kukuza uchumi kutoka mwananchi wa chini, kutoka ukulima, kutoka ufugaji, kila kitu kutoka chini, ili tukaweze kuhakikisha kwamba chama hiki kimeweza kugeuza maisha ya Wakenya wote kwa jumla.
Bwana Coordinator, na swali moja tu, labda kama upande wa Kwale County nyinyi na hiki chama, ni vitu gani ambavyo mnaona mtapatia kipaumbele vya uchumi huu Kwale?
Yes.
Labda ni vitu gani ambavyo mnaona mtavipea mbele?
Kwale kwa ukulima, agriculture ni mzuri sana. Sehemu nyingi za Kwale hatuhitaji hivi hata fertilizer. Unajua, Kwale unahitaji unapanda kitu kidogo. Tuna weather ambayo ni nzuri sana. Kwale pia ukienda bahari tuko nao mpaka Vanga sehemu yote. Kwa hivyo vijana pia tunaenda kuhakikisha kwamba wameweza kupata, tunaangalia tumepata mashua za kuweza kuweza kuwakuza wakaweza kuchukua ile utajiri wa ambao uko pale baharini. Kwale ina madini mengi. Kwa hivyo tuna njia nyingi sana kupitia kwa kinara wetu ambao ni Michael Sonko ambao ni mchapa kazi. Kulingana na mwongozo ambao ameweza kutupatia, tunaenda kuhakikisha kwamba tumeinua maisha ya Wakwale kupitia utajiri ambao Mungu ametupa. Maana Mungu ametupa utajiri mwingi. Jimbo hili la Kwale ni jimbo ambalo takani kuwe ni kielekezo katika majimbo yote Kenya.